Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tukazungumze na afisa habari wa klabu ya Ihefu atueleze tu maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo wako hapa wanafanya mazoezi. Mechi yenyewe ni hapo kesho na ni mwendelezo wa ligi ya NBC. Timu mbili za kule mkoani Mbeya zitakuwa dimbani. Azam FC kule atamkaribisha Tanzania Prisons majira ya saa 2:30 katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Kumbuka tu Ihefu ndio timu pekee ambayo ilikuja ikamfunga Young Africans mwaka jana 2022. Takriban mechi 49 Young Africans hakufungwa, akaenda kufungwa na Ihefu. Nini kitatokea hapo kesho? Ihefu akiwa amejiandaa vizuri, usajili wamefanya pia dirisha hili dogo, japo bado hawajawatangaza wachezaji wao. Lakini Young Africans pia tumeshuhudia wakitambulisha wachezaji wawili, Mudathir Yahya pamoja na Kenneth Musonda. ALLY Kamwe, afisa habari, alizungumza hapo kwamba ni mechi ya kisasi dhidi ya Ihefu FC. Nini kitakwenda kutokea? Zaina Mohamed hapa, karibu. Vipi?
Shwari, mambo?
Safi mzima.
Shwari.
Tueleze hali ya kikosi mpaka sasa kuelekea katika mchezo wenu wa kesho takriban wa 20 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunaendelea vizuri, tunashukuru tuko salama, tumefika Dar es Salaam salama kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Ni mchezo mwingine wa ligi tofauti na uliopita nyumbani Mbarali, na maandalizi yetu yako vizuri na tuko sawa kwa kila kitu, kwa sababu tumefika Dar es Salaam, hakuna kitu kigeni kwetu, sio mara ya kwanza kuja kucheza, kwa hiyo tuko comfortable na mchezo, hatuna pressure yoyote.
Msimu ambao Ihefu ilikuwa ikishiriki ligi kuu ilishawahi kupoteza mbele ya Young Africans. Bila shaka ilikuwa mechi ya home and away. Msimu huu mlivyorejea, mmemfunga Yanga katika uwanja wenu wa nyumbani. Pengine tuambie siri hasa ni nini? Kimebadilika kitu gani kwenye Ihefu ya msimu huu tangu ipande daraja?
Ya, nafikiri labda watu wana kaida kukalili vitu, watu na aina ya michezo. Niseme kwamba ni kweli tulipoteza msimu ule wa kwanza tunapanda 2020, lakini hii ni 2023, tofauti na mwaka jana ambao ilikuwa ni 2022. Tumepata matokeo kule nyumbani katika uwanja wa nyumbani wa Highland Estate. Sasa hivi tuko Benjamin Mkapa Stadium. Ni mchezo ambao tunacheza kesho. Ni mchezo mgumu kwetu na ni mchezo ambao sisi pia tuna uhitaji kama Ihefu, kwa sababu tukishinda, tukipata sare, tukipata suluhu, ni kuna kitu kinaongezeka katika table yetu pale, na maana kwenye kapu letu la points kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo tuna uhitaji kwa aina tatu ambayo nimesema, kushinda, kutoka sare ama suluhu. Tuna uhitaji kwa matokeo hayo, na kama tukipoteza basi ni bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo tumekuja kwa dhamira hiyo na tunauhitaji mchezo, tunaheshimu Yanga, lakini sisi kama Ihefu mchezo uliopita Mbarali ushapita, hatuwezi kuzungumzia sana. Kila mtu alijua tumefanya nini na tulikuwa katika ubora gani. Kesho ni siku nyingine, lakini ni siku ambayo tunaamini pia tutapambana, tuhakikishe tupate kile ambacho kitakuwa na faida kwetu kama Ihefu.
Maandalizi kwa ujumla na morali ya wachezaji, lakini pia wao wenyewe wanazungumziaje mchezo wa kesho? Wao wanajulikana kama watu ambao walivunja ile unbeaten na watu wanawazungumzia vizuri.
Chama la Mbogo Maji liko fresh sana. Yaani hatuna shida yoyote, Mbogo Maji tuko safi, tushapata baraka zote kutoka kwa wana Mbarali, wana Mbeya, tumekuja kuwakilisha tena katika jiji la Dar es Salaam. Sisi ni timu ambayo inatokea katika jiji la Mbeya. Kwa tumekuja katika jiji la Dar es Salaam, hakuna kigeni. Tumetoka kwenye jiji, tumekuja katika jiji. Hakuna kitu tofauti, labda ni hali ya hewa tu kwa Dar es Salaam na Mbeya ndio kitu ambacho kinakuwa tofauti sana. Lakini niseme zaidi, tumekuja hapa, tunajua tumekuja kutafuta nini, tunajua umuhimu wa mchezo. Wapinzani wetu washaongea mengi, kutufunga tano, si kutufunga ngapi.
Umesema ni mechi ya kisasi, nyie mnaingiaje?
Sisi tunaingia kwa miguu miwili tukiwa na nguvu ya kutosha, tukiwa tunajua tunawakilisha Mbeya, tunajua tunawakilisha wana Mbogo Maji, tunajua tunawakilisha wale wote wanaipenda klabu ya Ihefu. Kama wana kisasi na sisi, basi ujue kuna kitu kinawaumiza mpaka leo. Sisi
Na bila shaka unakijua semaji, usifanye kama vile ukijua.
kinawaumiza wao, sisi hakitumizi. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia nina kisasi na wewe, ina maana bado ananungunika kwa kile ambacho ulichomfanyia. Sisi tulicheza mpira tukapata matokeo nyumbani, tumekuja away, tumekuja tena kutafuta matokeo ambayo yatakuwa na faida kwetu sisi. Kisasi kiko kwao, sisi tumekuja kucheza mpira, sisi tunataka tuzitumie vizuri dakika 90. Tushazungumza sana na wachezaji, bodi ya kurugenzi klabu ya Ihefu imezungumza sana na wachezaji, wadau, mashabiki. Kwa hiyo wanajua nini ambacho wanakuja kufanya hapo kesho, na ni watoe hofu tu wale ambao wasiojua Mbogo Maji sio mara kwanza kucheza na Yanga, tunawaheshimu, ni klabu kubwa, wako kwenye table, wako juu yetu, tunaheshimu walichokuwa nacho katika position ambayo iko kwenye ligi, lakini huu ni mpira. Kwa hiyo hatuingii uwanjani kwa kusema kwamba tukiwa na hofu kwa table yao jinsi ilivyo katika msimamo. Hapana, sisi tunaenda kucheza mchezo kama tunavyocheza michezo mingine, tukiwa na nia madhubuti kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yatakuwa na faida kwetu. Hatuna shaka, tumesikia kelele nyingi, maneno mengi, ndugu yangu ALLY Kamwe kaongea mengi.
Alinipigia simu juzi tukazungumza mambo yetu kimpira na nini. Najua pressure aliyokuwa nayo kama afisa habari wa klabu ya Yanga, tunafahamiana sana, ni jamaa yangu. Kwa hiyo nimwambie Kamwe pressure aliyokuwa nayo, kama anaweza aje uwanjani, kama hawezi abaki nyumbani.
Unamtumia salamu kabisa.
Kama anaweza aje uwanjani, kama hawezi abaki nyumbani. Ndio maana mechi ya Mbalali hakufika hata uwanjani, alijua nini ambacho kinamfanya.
Wewe bana.
Kwa hiyo kama hii pia na pressure na sisi asije uwanjani kama ambavyo hakuja Mbalali. Mbalali alishindwa kuja kabisa, nilimwambia ukija ulichokipanga kishashindikana siku mbili nyuma. Kwa hiyo nimwambie tu kwamba sisi tumekuja kucheza mpira, tunajua nini ambacho tumekuja kutafuta uwanja wa Benjamin Mkapa. So again tuna professional player ambao washacheza hapa kwenye wakiwa na vilabu vingine. Sasa sijui kuna kitu gani tofauti katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mlimaliza vizuri mchezo wa mwisho dhidi ya KMC pale nyumbani, mliibuka na ushindi wa goli 1-0. Young Africans nao walishinda. Mchezo mwingine unadhani utakuwa mchezo rahisi kwa timu zote mbili au kutakuwa na ushindani na burudani ya kutosha?
Mechi ngumu, niseme mechi ngumu kwa sababu kila mtu katoka kushinda katika michezo yake ya ligi. Sisi tunawaheshimu Yanga na wao pia watuheshimu sisi. Kwa hiyo ndio utakuwa mchezo mzuri. Ila niseme wazi tu kwamba wanaokuja uwanjani waje kuona burudani, ila wasije na mindset kwamba ni mchezo rahisi, ni mchezo mgumu. Kwa hiyo wasije na kukalilishwa matokeo na viongozi wao, mfano mashabiki wa Yanga. Sisi wana Ihefu tunawaambiaga ukweli, tunaenda kupambana kwa ajili yenu, hatuwakalilishi kwamba tutashinda 5. Matumaini tunawapa kwa sababu tunafika uwanjani tunapambana, tunachokipata wanakiona. Sisi hatujawahi kuwakilisha kuwabebesha mindset wa washabiki wetu, leo tutashinda 10, 18, 30, 20 kwenye football, kitu kama hicho hakina. Dakika 90 ndio zitaamua utapata goli 1, 2, 3, lakini kuliko kwenda na mindset kwamba utashinda 10, utashinda ngapi, maneno hayo yalitamkwa hata Mbalali. Kija kutokea watu wamerudi na keki zao, wengine wameacha mabendera yao pale pale uwanjani.
Semaji, kulikuwa kuna keki.
Watu walikuja na keki, walikuja mafulana na mabendera wakaacha pale pale uwanjani siwezi kusema, lakini sisi kama Ihefu
Ziliandikwaje? Keki ziliandikwaje kutoboa siri? Kuna vitu mliviona baada ya mechi kuisha.
walivisahau pale pale uwanjani, vingine matambara yao waliyasahau pale kwa sababu walikuja na mindset tofauti. Kwa hiyo hata kesho asije na mindset kubwa kwamba eti tutafunga 5, 10, 15. Hii sio basketball au volleyball. Huu ni mpira wa miguu, una wanaume 22 uwanjani. Kwa hiyo aliyekuwa bora atadhihirisha ubora wake, lakini kuto kwenda na mindset ni mbaya sana, kumbebesha mtu matumaini makubwa alafu usiyapate, utakuwa unaonekana ni mtu ambaye wa propaganda. Hii sio siasa, huu ni football.
Pengine mwalimu ameshazungumza na wewe kwamba ni wachezaji wapi atakwenda kuwakosa ambao pengine walikuwa tegemezi kwenye mchezo wa kesho.
Tutaendelea kumkosa hapa Papy Kabamba Tshishimbi ambaye bado ana maumivu ya goti. Tunashukuru tuko naye sambamba, bado anaendelea kuja pamoja na sisi katika mazoezi na nini, na tunaendelea kumkosa Jafari Kibaya kwenye mchezo wa kwanza kule Mbalali alicheza dhidi ya Yanga. Kesho atakosekana kwa sababu ya majeraha hapa na pale, kwa hiyo hao wawili watakuwa off, lakini pia kwa usajili ambao tumefanya wanaweza kaonekana wachezaji ambao tayari kile kitu chao kimekamilika katika kutumika kesho, wanaweza kaonekana. Kwa hiyo tuko katika maandalizi hayo. Niseme tu kwamba Mbogo Maji tuko tayari kwa game ya kesho.
Dakika saa chache zimebakia kwenda kufungwa kwa dirisha dogo la usajili. Hapo pia umegusia. Pengine ni maeneo gani ambayo mmeshayakava mpaka sasa na tusubiri tu utambulisho?
Tumefanya usajili katika eneo la golikipa, tumefanya usajili katika eneo la ushambuliaji, katika eneo la ushambuliaji tumefanya usajili katika eneo la mshambuliaji wa upande wa kulia na maana winga, lakini pia tutakuja kuongeza midfield baadaye usajili wake utapokuwa sawa, na kuna wachezaji ambao pia tutawapokea kutoka klabu ambazo tunaendelea mazungumzo nao wa mkopo, watakuja wataonekana baadaye baada ya mambo taratibu zetu kukaa sawa. Kwa niseme wazi kwamba taratibu za usajili kufikia usiku wa leo tutakuwa tumeziweka sawa, na kuna wachezaji ambao baada ya mechi ya Yanga tutatangaza kwamba watajiunga na klabu ya Ihefu almaarufu Mbogo Maji.
Kumekuwa na tetesi kwamba Ihefu imeomba kwa mkopo mchezaji Yacouba Songne, lakini pia akatajwa Akpan pamoja na Okwa. Vipi, kuna ukweli wote kuhusiana na tetesi hizi? Kwa sababu pia ni dirisha la usajili na hapo umezungumzia wachezaji ambao mnahitaji kwa mkopo.
Lisemwalo lipo na kama lipo litatimia. Leo usajili unafungwa ifikapo saa 6 kamili za usiku, kwa hiyo baada ya saa 6 za usiku tunaweza tukazungumza chochote kama Mbogo Maji, lakini interest yetu kubwa ni game ya kesho kwa ajili ya Yanga.
Lakini vilabu hivyo tayari mmezungumza navyo.
Tumezungumza nazo, hakuna chochote cha kupindisha, lakini mambo yatakapokuwa sawa, kwa sababu unajua kipindi cha usajili mnaweza mkazungumza saa hizi na mtu mkaelewana, baadaye msielewane, kwa sababu usajili unakuwa mambo mengi, lakini itakapokuwa dirisha lishafungwa tutakuwa na majibu ambayo yamekamilika, na kama Watakuwa upande wetu, tutazungumza sisi kama Ihefu. Ndio maana baada ya dirisha kufungwa ndio mtu anakuwa huru kuzungumza chochote au kumtangaza yote ambaye amefikia naye mwafaka kufanya naye kazi.
Raundi ya mwisho hii, mzunguko wa pili ni wa kufunga mahesabu kama Ihefu, pengine na lipi la kusema kwenye mzunguko huu wa pili, mnakwenda kumaliza baadhi ya mechi za NBC?
Sitafunga hesabu kwa uzuri zaidi, naomba Mwenyezi Mungu atupe energy ambayo tunayo. Tushapata matokeo katika uwanja nyumbani, tunaenda kutafuta matokeo katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo mahesabu yetu tunayoyapiga sasa hizi ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo home and away. Home tunashukuru mashabiki wa Mbogo Maji wanatusupport sana. Away pia wapo wanakuja kutusupport. Kwa hiyo jitihada zetu kuhakikisha kwamba mechi tulizokuwa nazo tuzipangie mkakati wa kutosha tupate matokeo ya ushindi, kwa sababu mpaka sasa tunashukuru Mungu tumesogea kwenye mzunguko wa pili, tunazidi kwenda juu. Kwa hiyo tuendelee kusogea juu. Azma yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tusitoke katika 10 bora.
Sawa, na kesho nawe usije ukakosekana uwanjani kama ndugu yako ALLY Kamwe alivyokosekana kule Mbalali.
Mi kila mechi ya Ihefu huwezi kunikosa uwanjani. Mimi nikikwambia siwezi kukosa kwa sababu Mbogo Maji ni timu yangu, nimetoka nayo mbali naijua. Siwezi kuikataa kwenye shida wala wala. Ndio maana tulikuwa tunafungwa raundi ya kwanza, naenda uwanjani na support. Siwezi kusema sijawahi kuandafia mechi yoyote kwa sababu mechi anayekuja ni haya.
Hujawahi kuandafia? Anayekuja na aje.
Yaani aje tu kwa sababu ndio mpira wa miguu kuliko, na sijawahi kuwabebesha mindset kubwa mashabiki wa Mbogo Maji kwa sababu mimi naufahamu mpira. Siwezi kupiga porojo nikakuaminisha leo tutashinda 10. Tukishinda 3.
Hizo 10 kuna mahali umezisikia bila shaka semaji. Mara ya pili unanitaji.
Nasema hivyo kwa sababu sijui watu wanaichukuliaje Ihefu yani. Yaani sijui wanaichukuliaje.
Hata mimi.
Nikwambie wazi tu kwamba tangu ligi kuu soka Tanzania bara NBC msimu wa 22 23 umeanza. Sijui uko mbeleni, lakini mpaka sasa nazungumza na wewe. Ihefu hatuja kufungwa goli.
3.
Hatuja kufungwa goli.
Hamjawahi kufunga goli 3. Kuna timu za Mbeya huko zimechezea 6, 7, hizi taarifa unazo?
Kila la heri. Sisi Ihefu hatuja kufungwa goli.
Na wote mnatokea mkoa mmoja.
Unaweza ukawa unatoka kijiji kimoja na mtu ambaye mnafahamiana, lakini msipande basi moja.
Timu hizo za Mbeya. Kwa kweli. Kwa kila mtu atarudi safari yake, maana kuna Mbeya yuko hapa, Prison yuko hapa, Ihefu yuko hapa. Njia ni moja ya kurudi nyumbani.
Lakini kila mtu ana usafiri wake.
Mtaongozana pale Mwakitonga.
Tunaweza tukarudi nyumbani sawa, lakini sisi tunaenda Mbalali, wale wanaenda Mbeya mjini, kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo anayekwambia kaja, muulize kaja kwa usafiri gani.
Kwa safari gani?
Ili umuulize ulifikaje, kwa sababu huwezi jua sisi tumekujaje, Prison alikujaje, na wale ni kaka zetu, tunawapa pole kwa kilichotokea. Tuwaambie sisi wadogo zao Mbogo Maji tutawaheshimisha kwa kuwafuta machozi wao.
Mbogo Maji mtaheshimisha.
Tutawaheshimisha kaka zetu Prison na Mbeya.
Na wale wengine walikula sita kule Chamazi.
Football walikosea wakaadhibiwa, kwa hiyo ni mpira, lakini ni vyema ukafanya kazi kwa kuwafurahisha wale ambao wapo wanaokuzunguka. Kwa hiyo sisi tunawapa pole kwa kilichotokea na tuwaambie wasikate tamaa, mpira upo na wao kuna siku watu wataingia kwenye mfumo wao watawafunga tu.
Wafunga hizo.
Yeah.
Shukrani sana semaji.
Poa poa.
Ni afisa habari wa klabu ya Ihefu akizungumza hapo kuelekea mchezo wao kesho dhidi ya Young Africans katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa majira ya saa 12:30 hapo kesho. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.